Rais William Ruto ameeleza kuwa Kenya na Poland zimejitolea kuimarisha ushirikiano wa masuala ya kibiashara na kiuchumi, kilimo na utoshelevu wa chakula pamoja na mazingira na hatua za kudhibiti mabadiliko ya tabia nchi. Ruto alinena haya kwenye mkutano na vyombo vya habari akiwa pamoja na Rais wa Poland Andrzej Duda ambaye yuko nchini kwa ziara ya kiserikali ya siku 2.
Baada ya kutia saini mikataba ya makubaliano kwenye sekta ya teknolojia, kilimo na maendeleo ya vijijini ambayo inanuiwa kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi, kisayansi na kiteknolojia, Rais William Ruto amehimiza makampuni ya Poland kuchukua fursa ya eneo la Kenya haswa Nairobi kibiashara katika bara la Afrika na kuwekeza nchini.
I invite them to invest in the numerous opportunities that Kenya has to offer. I also encourage them to leverage Kenya's strategic geographical advantage, with Nairobi serving as the hub and gateway for their regional and continental investments. As a technology powerhouse, Kenya offers unrivaled opportunities.
Rais Ruto alieleza haja ya kutumia utaalamu wa Poland kwa ujenzi wa mabwawa ya maji, uhifadhi wa maji na teknolojia zingine za maji ili kukuza kilimo. Aidha, Ruto alieleza kuridhishwa na hatua iliyofikiwa katika sekta ya maziwa ambayo kulingana naye imeonekana kufanikiwa baada ya kutumia teknolojia inayotumika Poland ili kupunguza uharibifu wa mazao.
Realizing that Kenya being 85% arid and semi-arid, the requirement for water storage, water technologies use, and also dam construction for water harvesting is an important component of our development program.
Rais wa Poland Andrzej Duda kwa upande mwingine alikubaliana na wito wa kushirikiana na Kenya kwa kuzindua uwezekano wa matumizi ya nishati safi, teknolojia, kukuza biashara na utoshelevu wa chakula kwa manufaa ya mataifa hayo mawili.
But we also discussed cooperation in other sectors of the agriculture. We also touched upon cooperation in the sector of modern technologies, environment protection. We also discussed various forms of winning energy from renewable sources, be it hydropower plants or be it wind farms or be it solar energy.
Viongozi hao wawili walihudhuria kongamano la biashara na uchumi la Kenya Poland ambapo walishuhudia kuidhinishwa kwa vyombo mbalimbali vya ushirikiano kati ya shirika la biashara na uwekezaji la Kenya na Poland. Teknolojia ya mtandaoni iliyokusudiwa kufuatilia wanyamapori pia ilionyeshwa wakati wa kongamano hilo. Kufuatia ahadi iliyotolewa na Rais Ruto ya kuwasaidia wawekezaji kutoka Poland, nchi hizo mbili zimekubaliana kubainisha maeneo ya ushirikiano yenye uwezo zaidi ili kuhakikisha ushirikiano endelevu. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.